So I want to ask the young people of this nation not to follow the political, call the political kingpins. We are now the past, the kingpinship. Oh, huyu ni kingpin wa Western, huyu ni kingpin wa Nyanza, huyu ni kingpin wa Coast, huyu ni kingpin wa Mount Kenya, huyu ni kingpin sijui wa wapi. We must divert ourselves because when these people get, they get it with their cronies. It's not about you. We, the young people, we are the ones who are suffering with no job opportunities. Once they get, they go back to their slumber. And that is why we are saying that if we want to win this thing, we must unite together. I saw wakina OG. OG anatoka wapi? He was in maandamano. But some others, they say that, oh, hii maandamano sio ni watu ya waka gani? Ilikuwa kina Arrow Boy, they were there. And I want to salute all the influencers. And that's why you see, like in Togo, people who are really looking for the people who God has given them the influence to speak to other people. Because there was a reason why, Obinna, you are given more followers. Because God knew that through that follower, there's something that you'll do in this country. There, I told people of Juja when I was in Githurai that separation of Ruto and Riggy G was the best thing that has ever happened. It was a blessing to Kenyans. Because if it could not have happened, Kenyans ingezama. And that's why hiyo ilikuwa ni a wake-up call, so that he comes out, God raises him, so that he can come and expose whatever. Yaani ako kama Moses, alafu Joshua mimi naingia pale naingiza watu Canaan. So he's Moses.
Eh.
Hey, he's Moses. Riggy G ni Moses. Nikipata president, nitakumbuka yeye. Siwezi acha yeye, nitalinda yeye kwa sababu he is also playing a role.
Eh.
Because we are going to Canaan. Kenya is going to Canaan.
Eh.
Right now, that's why God has raised akina more Moses.
And you are the one to take them to Canaan.
Now I'm the one now to take them there.
Eh.
Because I will take care of other interests. Naambia mzee, nataka security, ndio hii hapa. Kitaka kufanya mambo yako ya hapa na pale, lakini inji mniachie mimi niipange.
Mm. Okay.
Niipange. Venye nimepanga Mumias East huko.
Okay. Eh.
Hakuna kitu ya kazi ambayo imefanywa Mumias East, hakuna Kenya yote ambayo imefanywa huko.
Mm.
Whether tournament, whether nini, Mumias is a special constituency right now. And mimi najifanyanga mjinga lakini mimi ni mtu intelligent. Mimi mtu intelligent. You people doesn't know me, they ought to know me.
Eh.
But very slowly they will get to know this one is Ibrahim Traore of Kenya.
Okay.
More of a joker kidogo, he knows how to mingle. So you ask yourself, who is going to save? And those are the questions. So mimi, I've done it in my life, right? Mimi nimepata, nimefika pale. Lakini naangalia vijana wenzangu, ni nani ambaye, see, I better go and save the way I've saved and changed the politics of Mumias, ambazo zimekuwa over handout, na nimebadilisha imekuwa ya maendeleo. No one bothers nowadays to ask for me from handout. Ikuje sasa, ikuje huku juu so that ni transform, because huko nimesha lay background. Nimesha lay background. Whoever now mwenye anakuja atajua Mheshimiwa Salasya alikuwa anafanya ABCD. So when I become the president, now I will lay the foundations, the systems that no one will ever tamper with them. We have made sure that the courts are working effectively and no one can interfere with them. The parliament is working more effectively and no one can tamper with them. The executive is doing what it's supposed to be doing effectively. My work will be, in fact, to manage this country, Obinna, let me tell you, if I make the courts to work, if I make the parliament to do the work, if I make the executive, unajua kitu ambayo inaharibu, mimi nikichagua mimi kama mimi, unaona naenda kwa kuchagua mawaziri wapya wenye hawajai kuwa maybe kwa serikali nini nini, watu ambao wanajua ni kazi, wanajua kuna vision yangu ambayo nataka kubeba. Sasa kazi itaonekana, lakini hawa watu wenye nimekuwa nikiwaona, hey, please hold me. I want to refrain myself right now. I don't want to attack anyone. I don't want to attack anyone. But I want to push those united opposition to continue their work.
So you don't feel like it's too soon for you to run for presidency?
Eh?
You don't feel like it's too soon for you?
Yeah, it's not too soon.
Okay.
Putting in mind that I'm just going there because of my fellow young people that I want to see them up there.
But you've just done your work for 2 years in Mumias East, so you feel that experience is enough for you to run a whole country?
Definitely, yes. I don't need choppers to campaign.
Okay. Just have the things on the ground.
Bana, look at me right now. Look at me. I'm so happy about this when I talk about this, and I thank God for the grace.
And you see, and I thank God about the grace that God has given me. Number one, I've been able to move in how many counties? In around 40 counties, 40 counties without chopper within how many months? Within like 3 months or so, and I've gone so many times. So I want to tell, maybe, there was a narrative that was being told like that, oh, opposition, hakuna mtu akona capacity ya kumaneuver all across the country. Sasa Peter Salasya, mimi sitaenda kwa machopa. Mimi niko tu chini. Nikiingia kama Kakamega Western, nazungukia tu hapo Western yote mpaka nimalize. Naingia Coast mpaka eh?
How are you funding your campaign?
Sorry?
How are you funding your campaign?
No, mimi niko na friends who are really standing with me and young people.
Okay.
Unakumbuka hata ile wakati askari wanakuja, tunalala kwa apartment moja. Tunalala hata mpaka ile ni timu ya kujitoa.
Okay.
Unaona kama timu yako hii wakati mlianza small.
Yes.
Lakini wamesimama na wewe mpaka umefika penye umefika, mko na hao.
Okay.
Sasa mimi on my side, mimi niko na vijana ambao si ati wamejitoa na pesa. Ni vijana ambao wamejitoa kwa kusimama na mimi.
Okay.
Wanaweza enda pale chini walale na tuweke mattress na tupike ugali na tukule na tuweke kesho tuamkie kwenda na campaign.
How much do you spend in a day for your campaigns?
Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Unajua mambo ya Mwenyezi Mungu usijua. Mambo ya Mwenyezi Mungu, wewe unajua ndege anakulaga si anamkanga tu. Alafu yeye anaenda. Eh?
So pia unaamka tu na unaenda tu.
Unaamka unaenda Mungu, Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako, tunakuja tunaenda kuongea na watoto wako.
Okay.
Na mwenyewe anafanya venye anafanya.
Okay.
Yes.
Are you dating?
Right now? I don't know. Yeah?
You don't know if you're dating?
Yes. I don't know.
What do you mean you don't know if you're dating?
I don't know. Do you know I don't know?
Now I know you don't know.
Yes, I don't know. Wewe watu watafikiria I'm presidential man. You know, wananiuliza maswali mengine. You know, right now, you see wale watu wenye wanaona mtu serious wataanza kuniona joker. And I'm very serious right now. But they have to bear with me for some things because I don't know.
Oh. But unapanga kuoa lini?
You see, I don't know. Unajua kuna tu maisha zingine you don't know yourself.
Oh. Okay. You don't know when you'll get married.
I don't know.
You'll be a bachelor presidential aspirant.
Okay, like I always also pray maybe sijui sasa unajua kila mwanaume ako na maisha zake.
That woman.
No. Let me tell you, when you focus so much, you have passion into something. You all your minds, all your it's there. Sasa unapata like for you that woman to get you, yes, utapata dem mkatiana, mkatiane, mkatiane. But now ile kitu inaitwa consistency in something that kama sasa saa hii naanza my second tour. Is okay? Utanipata niko Turkana, niko sijui wapi, niko West Pokot, niko Baringo, niko wapi, niko Mombasa, niko Mount Kenya, niko Siaya, niko Mabei, niko wapi. So mtoto ya wenyewe sasa anajiuliza huyu anataka ako serious na mimi ama ako kwa jokes. Unaelewa? Because now my passion is there. So I'm really praying that that woman who really wants me, not I'm saying that who wants me, who maybe anaona like for example, si ndio? Aelewe. Yaani nataka ule mwanaume mwanamke ambaye anaweza elewa. Eh? Unaniangalia aje mimi nakwambia.
Haya, mambo ni live.
Unajua vile anaweza kuangalia hivi.
Wacha hata nikuweke madigolo zene ndio nikupie vizuri.
So let me try to express myself. Akwetu yana aseme Peter Salasya, mimi sitaki kudate sana. Unaelewa? Mimi nataka nioleke. Unaelewa? Mimi nataka tu
Oleka.
kuoleka. Sawa? Aniambia nataka kuole.
Kuoleka.
Sasa akiniambia nataka kuoleka, si ndio? Nasema hakuna mambo ya kudate for long.
Utamuoa for long. Hiyo ni how long? Unataka kumdate for 1 week alafu muoe?
Ah, mambo ya kudate for long mimi siwezani.
So unataka kumdate for how long?
So tudatiane as shortest time as possible.
1 month?
1 month.
One day.
No, hata wapi sio? Wenye nasema mwezi mimi nataka niole.
Akuite mweshi.
Ah, say, okay, whichever the name atataka kuniita. Oh, sorry, kuna msichana mwingine alikuwa anaita Mweshi, ni sawa, pole. So aniambie anataka kuoleka, si ndio?
Kuoleka.
Na I make process ikuwe faster kwa sababu nitasahau, kwa sababu responsibility ambazo niko saa hii vijana, I'm thinking about agenda, niko na agenda ya vijana ambao hawana kazi, vijana milioni ngapi? Milioni 3 ambao wako hapa saa hii, ambao wanasumbua William Ruto saa hii, ambao hata akileta hata ule mwingine anasema ati huyo hataezana, watarudi bado kwa street. So hiyo ni responsibility, niko na mzigo mkubwa sana, niko na mzigo mkubwa.
Oh.
Sasa inataka nikuwe na mimi nilikuwa nafikiria kama naweza pata wasichana wawili ili ya kwamba mmoja akae hapa Nairobi, mwingine akae kule nyumbani, unaelewa?
Akae nyumbani akifanya?
Si nyumbani huko niko na ng'ombe, angalie ng'ombe.
So unataka mchungaji?
Si mchungaji, ng'ombe si mchungaji yako huko nyumbani, unaelewa?
But mbona anakaa huko, si bado mnaweza kuwa hata na mchungaji akuwe huko?
Yani nikienda huko ako eh?
Na mbona usiende naye? You do know you can still go with your wife, right?
Wife, yani niende na wife nyumbani.
Yeah.
Yaani najua mimi nataka wife akae huko home, wa hapa akae hapa.
Na huyu hapa. Mbona tu sikuwe ni mmoja uko naye hapa, ukienda home unaenda naye home?
Mimi nataka kuwa polygamous.
Oh, si useme tu hivyo, si ati oh. Sema tu. Na si ulipata wale twins kwa My Woman KE alafu kawacha.
We ngoja kwanza. Unajua sasa wewe kwa hiyo mimi utafanya story yangu ipotee.
Kwanza wanafanana.
Unajua leo niko serious bana.
Si tuko tu hapa kwa ndoa. Sasa hapo kidogo tuko hapo kwa ndoa. Hata Kawira na kuimba kila siku amekupenda huko TikTok. Umesikia Kawira?
Unajua sasa kuna hiyo ya kuimba. Sasa unajua wanasema mimi nimesema saa hii nafaa tu nipate tu msichana ambaye ako serious.
Kawira amekupenda. Si ndio huyo Kawira?
Seme na hakuna kusumbua.
Ako serious.
Unajua kuna wasichana wengine pia kidogo anapiga video call, uko wapi? Unafanya nini? Hebu fanya hivi, fanya venye unafanya, umekaa na nani hapo? Unaelewa? Sasa hiyo
So in short, you don't want to be questioned.
eh? No, but you see now pia ai. Anyway,
Utaruhusu bibi yako ashike simu yako?
alafu mambo ya kushika simu ya bibi. Hey, acha tu simu yako ikae yangu, wacha yake ikae yake.
Oh, hautashika simu yake.
Hii hapa hope tuko tu kwa mambo ya ndoa. Sasa hizi tuko tumemaliza serious business, tuko tu kwa mambo yetu hapa, si ndio? Eh? Yanasema simu yangu ikue yangu, yake ikue yake.
Yake.
Kama sasa mimi nilikuwa mheshimiwa, utapata mtu ametuma, kama kuna mwingine tulikosana naye, unajua mimi sikuwa najua jina ya meaning ya jina ya bo. Bo.
Bo.
Bo. Bu, naomba bo.
Oh, bu.
Bu.
Ehe.
Sasa kaona unajua you know this thing of WhatsApp. Eh? Mtu amekuja kwa WhatsApp ameweka kwa status. Amejiweka, unajua sasa kama OBINNA. For example ameweka OBINNA kwa status, yani kwa WhatsApp. Ameweka bu.
Status yake.
Yani kwa WhatsApp. Kuna I don't know venye kuna naweza andika bo.
Si profile eh.
Eh?
Ndio hiyo.
Sasa unajua mimi sikuwa najua neno bo. So nika save bo. So bu. Ni bu ama bo?
Ni boo.
Ni bu.
My boo, my boo.
Sasa huyu msichana aliona simu ya Kriki hivi brrr, ati bu. Anasema bu na mimi umesave aje? Vita ilianza pale. So what I'm trying to say, kama sasa ingekuwa hiyo, so what I'm trying to say is that number one, for families, okay, I'm not good person to explain about family issues because I don't have one.
Okay.
I have responsibility, niko na kazi kubwa sana.
Okay.
But what I'm just trying to say is that going forward, hata wewe sasa kama wewe OBINNA, inatakana tu upate tu msichana ambaye atakupatia freedom yako.
Okay.
Wanaume ambao hawajaoa wengi, yani wanatakanga wasikuwe na freedom yao isikuwe interfered with. And I'm sure you must also have that challenge kama mimi. So we are in the same WhatsApp group.
At least, no, at least mimi najua boo inamaanisha nini.
Mimi bado nilikuwa nyuma kidogo.
Sasa we ndo kidogo tricky.
Mimi kidogo.
Saving watu na majina wasave oti wa mjengo.
Unajua sasa no, you see like hii ya bo, yaani unajua kama kwa WhatsApp mtu akikutumia message kama hujasave hiyo namba, si kuna kajina kana kujanga hapo.
Kumbe umejua anakujenga.
Ja, nini?
Copy jina, enda kwa M-Pesa inaleta jina yake, una save jina yake, una save.
Sasa unajua wakati nileta hiyo mimi nikasave tu hivyo.
Oh, kan songa naye.
So alikuwa anapiga.
Oh. But alikuwa mtu wako?
Eh?
Alikuwa bu.
So I don't know, we were talking anyway. But you know, just like but that is
Oh. Kuna mtoto ulipost. Clout ama ni true?
Huyo mtoto toto kananifanana. Siwezi kataa.
Ni katoto kako?
Ako niliona mapua inakaa yangu, siwezi kataa.
Madhake ni nani?
Madhake anatoka tu huko.
Uko wapi?
Sijui, tulipatana tu wakati wa maandamano.
Wewe watu wanaandamana na wewe unaandamana kwa nini ya mtu?
Hiyo time sasa si unajua after maandamano.
Ukaenda kutoa tear gas.
Tena kutatia. Anyway, that's a story for another day.
Oh, but sasa ni wewe mtoi wako sasa.
Huyo nimemuona hata huyo haitahitaji kuwa na DNA. Sasa huyo nimemwambia nywele wakuje wakate nywele. Wanyoe nywele nyumbani.
Wanyoe nywele?
Huyo unajua according to the culture yetu inasema mtoto inafaa wanyolewe huko nyumbani. Sasa nataka nda organize nikipata nafasi walete nyumbani wanyoe nywele.
How old is the baby now?
So una count kuanzia maandamano.
Maandamano.
Kuanzia maandamano Julai hivyo ukahesabu miezi 9, alafu uelewe yako juu sijui ni 7 saa hii ama imefika ngapi?
Okay.
Ama 6 ama 5.
Oh, but now you are a present dad, eh?
Eh?
You are taking care of your responsibility.
Najaribu. Najaribu. I'm trying my best.
What do you mean unajaribu aje?
Yeah, we are trying our best. We are trying our best.
Hey, this is not a political conversation.
Yeah, we are trying our best.
This is from a father to a father. Where you take care of your responsibility.
Yes.
Mtoto akishakuja amekuja.
Mtoto ni sahani.
Ha?
Mtoto ni sahani.
Mtoto ni zani aje?
Yaani sahani venye unalinda sahani ndio venye pia itakulinda, si ndio?
Ah.